Vita dhidi ya ugaidi na uhalifu nchini vimepigwa jeki ikiwa ni baada ya maafisa wa polisi 48 kufuzu katika mafunzo ya kipekee ya kukabiliana na uhalifu maarufu kama SWAT. Kundi hilo la maafisa wa polisi waliotoka kwenye kikosi cha polisi wa utawala ndicho cha kwanza barani Afrika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara kupata mafunzo kama hayo. Maafisa hao wamefuzu ikiwa ni baada ya mafunzo ya miezi 5 ya kutumia silaha za kisasa zenye uwezo mkubwa ardhini, angani na baharini.
Vile vile wamepata mafunzo maalum yanayofahamika kama Israel Krav Maga yanayojumuisha karate, judo, jiu-jitsu na aikido yanayomwezesha aliyejifunza kukabiliana na zaidi ya adui mmoja kwa wakati mmoja kwa kutumia mikono na miguu. Akizungumza wakati wa kufuzu kwa maafisa hao kwenye hafla iliyoandaliwa mjini Ngong, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amekipongeza kikosi hicho akisema ni ishara tosha serikali inafanya kila liwezalo kuhakikisha Wakenya wako salama. Maafisa hao wamesalia na mafunzo ya miezi 10 zaidi kumaliza kozi. Sasa wanaweza kuzima mashambulio ya aina yote yakiwemo ya vilipukaji, utekaji nyara na ugaidi.